Mna kila sababu ya kuwekewa matuta, si ndio? Kwa sababu ajali zimezidi, si ndio? Kwa hiyo mnachotaka ni matuta, si ndio? Je, mnataka kugombana na polisi? Kwa nini mnagombana na polisi? Mimi nimeshalichukua. Ngojeni, ngoja, anasema nimeshalichukua. Na kesho TANROADS watakuja hapa. Nimeshalichukua. Huwa nawaambia kitu kimoja, ukikosa hekima mkaanza kugombana na polisi ni ujinga fulani. Polisi ndio wanakulinda. Ikiwa tatizo limetokea, mnakaa, polisi wanakuja, mnakaa, mnazungumza tufanyeje. Hata sisi hatutaki watu wetu wapate ajali. Na mimi kwa mujibu wa katiba ndio nina kazi ya kusimamia usalama barabarani wa nchi nzima. Sasa isije katokea kitongoji kidogo cha watu wachache wakafikiri wanaweza kupambana na serikali. Mnanielewa? Sasa unapozuia watu wasipite na magari, hiyo ni solution hiyo? Lakini maisha gundua kijijini hapa kuna watoto wachache, vijana wachache walevi. Na mimi bahati nzuri wanaonifahamu wanajua mimi ni mtu wa namna gani. Wale kama huwezi kujistahi kwa ulevi wako, utapata tabu, utaogopa. Mnanielewa? Naheshimu sana Watanzania na wapenda Watanzania, na ndio maana Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais amenipa mamlaka ya kusimamia usalama nchi nzima. Mnanielewa? Sasa vitoto vidogo vinavuta bangi, nasikia watu wanakula mirungi sana hapa. Ndio maana wanafanya mambo ya hovyo hovyo hapa. Sasa maelekezo yangu ni kwamba atakuja TANROADS hapa kesho, mkae nao waweke matuta. Mmenielewa? Nitaleta timu hapa kwa wale vijana wahuni wachache, watajua Kamanda Sirro alikuja hapa, watajua mimi sitaki wanaharamu hata siku moja, lakini sitaki Mtanzania aonewe. Lakini wale vijana wajinga ambao hawajui maana ya kutunza heshima, wanajifikiri wakilewa wanaweza kuwa juu ya sheria, watajua serikali ya Magufuli haitaki ujinga wa namna hiyo. Shida kama imetokea, mnakaa mnazungumza.
Hiyo deria tunaitaka baba, kama ile ya Chemba.
Okay.
Alafu nisikilize baba, umesema sio mwanangu, unaweza kuwa mjomba au kaka. Kingine, hawa maaskari wa usalama barabarani tunaomba wao wanasimama kwenye kivuko humu karibu, kweli wapo, lakini wanasimamia kule. Tunaomba wawe hapa eneo la karibu. Unajua mwenye gari akishaona tu nguo ya askari mwenye anashika adabu. Sawa baba, tunaomba hilo, wasimamie hapo, wasisimamie kule mbali.
Sawa mama, sawa sawa. Sawa.
Na kituo cha polisi.
Wewe tumengoja amalize mmoja alafu.
Na tunaomba hapa kwetu tupate hata kituo kidogo cha polisi. Hii kata ina vijiji 8, watu ni wengi.